Naishi na ule ndio nafaa kukuwa naye. That is my legally married wife in America. This one is huyu ni kama side chick wangu who is taking over to be somebody else's husband. She's legally married to somebody else. I'm legally married to somebody else who is seated there, who never goes live and discuss my personal issues. Nataka leo kieleweke, mwache kuniharibia jina kwa vitu zenye hamjui. Huyu si bibi yangu, she's not my wife. You all need to understand it. Today nataka kupatia chenye mlikuwa mnashinda mkitaka. We are not legally married. Huyu ni baby mama, ule ndio bibi. Ule mwenye amekaa pale ndio bibi yangu. Si mlikuwa mnataka chai? Ule ndio bibi, she's the wife. You all are coming here for tea. Anaenda na kachini na watu wananikosea heshima. Who does that? Instead of her protecting her own house, her protecting yeye ndiye anafaa kufunika uchi yake. Na yeye ndio mtu mmoja anafanya nini? Anajikosea heshima kila mara kwa internet analia. Kila mara anapiga nduru na captions zenye hazi make sense. I am not legally married to Aluoch. You all need to leave me the fuck alone. Kila time mnakuja hapa mkinipigia nduru. I'm legally married to Angela. Miss Big Daddy. Huyu ndio my legal wife. By law, I'm married to her. If anything happens to me in America, nikikufa saizi, ule ndiye atakuwa na rights over my body before somebody else. She's the one who will be given my body if I die today. Mnanisikiza? She's the one who will bury my body if anything happens tonight. Not huyu mwenye anakuja kualilia mbele ya kamera, anataka sympathy. She's always sitting on the same table na watu wananikosea heshima, people that are disrespecting me. You all are busy enjoying mkiniita cheating person. You guys don't even know how we live. Hamjui hata agreement ni aje. Mnashinda mkiniambia nimewekwa. This house itself, we pay over $2,000 plus. Rent yetu hapa is over $2,000 plus. Hii nyumba hizi lipa peke yake nikitoka. We share responsibilities. That is what America entails. The other one is struggling with everything by herself because I was not standing by her side. As a man should, because I would do what? I wanted to bring up a child. I wanted my kids to be together. And this nonsense is going to end up today. Because we're making some tough decisions after hii live imeisha. So nyinyi mrecord na muandike vizuri. Hizo majina mnashindaga mkiniita, you guys don't even know what was discussed and how people are living. Mimi nimepiga simu, somebody ameniamsha nikilala. Huyu anapiga nduru, ameenda kwa live ya Rua, ameenda kukaa na wakina nani, ati wenye people that are not married, people that don't even have husbands and wife, talking about us. I had to wake her up. Nilikuwa nimelala kwake, nilienda kuona mtoto. Nimemwamsha. Nimeamsha Angie, huyu ni Angie, huyu ni Mama Lydia, aka Miss Big Daddy. I woke her up. Imagine vile kesho, let's say for example guys, let's say for example, sikukuwa nimepata hiyo missed call, sikukuwa nimeona hiyo simu. What would streets be saying tomorrow? What would street be portraying tomorrow? Mngenijajaje by kesho? Juu mtu ameenda kulia kwa live ya mtu, amekaa pale na ring light, amepaka makeup, amepata time ya kuvaa pink coat, mtanijajaje? How do you guys have talked about me? What would have you guys said about me tomorrow? Look at her, she's there. Alikuwa amekaa hapo. Akilia anakuja na emotional breakdowns, acting as if mimi nimedanganya, oh I'm this, I'm that, niko somewhere na Okaro. Okaro lives in Arizona. I live in Florida. You guys been disrespecting me based on nothing.